Ya Chama cha Mapinduzi. Ukishinda kwenye kura ukateuliwa, utakuwa wangu, maana aliyeteuliwa na chama ndio wa wote. Na katibu mkuu Dr. Nchimbi alishafafanua ile mitano tena ni kwa Dr. nani? Samia. Asije tena kule tena na rafiki yangu mmoja pale mwenyekiti wa mtaa anataka kuvuta fomu akasema ile mitano tena ishazungumzwa ndio nimekuja sasa. Ile ya kwake atachujwa kwa mujibu wa taratibu. Atachukua fomu, ataangaliwa alifanya kazi nzuri na nini. Kwa hiyo ile mitano tena ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wale wengine wenzangu hapa chini wataingia katika mchakato. CCM oye! Usiseme mimi ndio mjumbe wa serikali ya mtaa na kwenda na mitano tena, ndugu zangu, utagombana na watu. Haya ndio yanatuvuruga kwenye chama chetu. Tuache uwanja uwe sawa ili tufike tukiwa wamoja, tufike tusiwe tumegawanyika. Na hasa kwa watendaji wenzangu ndio hatari kabisa, inabidi ukwepe kabisa mitego hii, ili mtu asije akashindwa kwa sababu hakubaliki akasema bwana aliyenifanya nishindwe ni fulani. Twendeni tukajipange, lakini wakati tunajipanga na haya, viko virusi. Cha kwanza, tuepuke makundi yenye lengo la kukidhoofisha chama chetu. Tuepuke makundi yenye mwelekeo wa kukidhoofisha na kukigawa chama chetu na jumuiya yetu. Tunasema chama chetu kwa sababu hao jumuiya ya wazazi hao ni CCM ya Chama cha Mapinduzi. Tuepuke, tusigawanyike, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwe wamoja, na tumkatae mtu anayetafuta uongozi kwa kukigawa chama chetu. Hawa wa fulani, hawa wa fulani, hawa wangu. Bwana wewe, hawa wako wewe, ukishindwa utaenda nao nyumbani kwenu? Ni hawa wangu wako, hawa wanakula kwako, mbona wana nyumba zao, wao wanakula ugali kwao. Hawa watu wote ni watu wa Mwenyezi Mungu, ni Watanzania. Kinachotuunganisha hawa ni wana CCM. Umoja na mshikamano. Tukwepe mianya inayoweza kuvunja umoja na mshikamano. Tukienda tumeshikamana, jumuiya yetu itakuwa imara, itafanya kazi zake vizuri, chama chetu kitakuwa imara, kitafanya kazi zake vizuri. Haukatazi kuwa na marafiki, lakini lazima uwe na mipaka. Tukatazi kwamba eti katibu hapa asisalimiane na mtu, nimewaona wanasalimiana wale, atakuwa ndio mgombea wake. Kweli salamu imezuiliwa, lakini kuna yale yanayokupeleka nje ya utaratibu. Kutembea na mgombea mfukoni kila saa unamchungulia namna hii, ile imekatazwa. Kutembea na mgombea kwenye begi, hiyo sio sawa. Kupokea miamala kwa wagombea watarajiwa, CCM oye! Kwamba umemgeuza yule jamaa tangu aliposema anataka kutia nia ndio amekuwa ATM. Mtoto akichemka chemka kidogo unampigia simu, ndugu yangu, ile nia yako ya kugombea bado ipo? Basi mtoto kidogo kachemka hapa, fanya utaratibu. Haya, ananuna, akienda kule nawaambia msiende kupiga kura, msimpigie yule. CCM oye! Mchungwa mwana. Kwa hiyo tuwe wamoja, tushikamane. Wewe tukwambia bana, mimi nagombea mbele, haya kila la heri. Nataka uwe wangu, naambia mimi ni wa Chama cha Mapinduzi. Wewe unataka niwe wako? Mimi ni kiongozi wa wote, ni wa Chama cha Mapinduzi. Ukishinda kwenye kura ukateuliwa, utakuwa wangu, maana aliyeteuliwa na chama ndio wa wote. Na katibu mkuu Dr. Nchimbi alishafafanua ile mitano tena ni kwa Dr. nani? Samia.
Ndio nimekuja sasa. Ile ya kwake atachujwa kwa mujibu wa taratibu. Atachukua fomu, ataangaliwa alifanya kazi nzuri na nini. Kwa hiyo ile mitano tena ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wale wengine wenzangu hapa chini wataingia katika mchakato. CCM oye! Usiseme mimi ndio mjumbe wa serikali ya mtaa na kwenda na mitano tena, ndugu zangu, tutagombana.